Tafadhali bonyeza alama nyekundu ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele iliyoko pembeni ya neno subscribe. Asante sana. Mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea pale nchini Kenya, Ringtone Apoko, ambaye hapo awali ilionekana akiwa anampenda sana Zari na kuposti baadhi ya picha akimkubali sana baada ya kusikia kwamba Zari ameachana na Diamond Platnumz. Na hivi siku ya jana baada ya kusikia kwamba Zari ameingia nchini Kenya, basi aliamua kumtumia zawadi, yani kumnunulia bonge la gari aina ya Range Sport na kumwambia kwamba Dear Zari, I know you are coming to Kenya anytime from now. I take this opportunity to welcome you to my beloved country. I checked and realized that you are in church on Sunday, and I'm happy because it's only in Jesus that you won't be hurt like Diamond did. Please stay in church and in God. You recently posted on your IG that you wanted a Range Rover. Okay, I took note and I want to let the world know today that I have bought you a brand new Range Rover Sport 2017 model. I'm sorry, I know you wanted white, but I only managed a black one in color. Please arrange how to pick your key before you leave. While you in Kenya, if you need anything, let me know. I will make sure it's done for you. Aliyesema hayo mwimbaji Ringtone Apoko akimaanisha kwamba mpendwa Zari, najua kwamba utaingia Kenya anytime from now. Naomba nichukue nafasi hii kukualika katika nchi yangu. Nilifuatilia nikagundua kwamba ulikuwa kanisani siku ya Jumapili na nina furaha sana kwa sababu ni kwa Yesu tu huwezi kuumizwa kama alivyokuumiza Diamond. Tafadhali usiache kwenda kanisani. Kipindi cha nyuma kidogo uliposti picha na ukasema kwamba unataka gari aina ya Range Rover. Nilifuatilia hilo na nikalitilia maanani, na today nataka dunia nzima ijue kwamba nimekununulia gari aina ya Range Rover Sport ya mwaka 2017 modeli mpya. Naomba unisamehe sana kwa sababu najua kwamba ulitaka gari ya rangi nyeupe ila nimefanikiwa kupata yenye rangi nyeusi. Tafadhali naomba kabla hujaondoka uje uchukue ufunguo wa gari. Na ukiendelea kuwa hapa nchini Kenya, naomba kama una shida yoyote ile uniambie mapema. I will make sure kwamba it's done for you. Na baada ya muda kidogo akasikia kwamba Zari ana interview katika kituo cha redio cha Kiss FM, na jamaa basi akaamua kuchukua hatua ya kumpelekea gari mpaka pale kituoni, na baada ya kufika akaambiwa kwamba Zari tayari amekwisha ondoka, na akamwandikia tena na kumwambia kwamba true to my word, when I heard that Zari the Boss Lady was on Kiss FM Kenya with Shaffie Weru, I rushed to deliver her gift, but unfortunately she had just left the radio station. Sikumnunulia gari juu hawezi kuafford, no, but nilinunua kama gift ya zile birthday zote ambazo nimemiss kwa maisha yake. I pray that this year nitabarikiwa. Ndivyo alivyomaliza kusema mwimbaji huyo Ringtone Apoko, akimaanisha ya kwamba kiukweli nilivyosikia kwamba Zari yupo Kiss FM nilifurahi sana, nikakimbia kumpelekea zawadi yake, lakini kwa bahati mbaya sikumkuta. Vipi kwa upande wako mpenzi mtazamaji, wewe unafikiri kwamba jamaa atafanikiwa kumchukua Zari kupitia hii gari yake ya Range Sport? Usisahau kutupia comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha bonyeza alama ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, na kisha utaona alama ya kengele kwa pembeni ya neno subscribe. Make sure kwamba unabonyeza alama hiyo ya kengele, na kwa kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kupata kila habari kupitia hapa News TV. Alexander ni jina langu, na ukipenda ni The Klaus Man. Hii hapa ndio News TV.